Ni nini mbaya? Mbona mmeniita?
Si ni miguu?
Nilipata accident kidogo.
Miguu ai?
Karibia tu, kuja tu.
Accident.
Mzee John ametaka kuongea na wewe.
Hey, mtaniogopesha, mnanishtua.
Mimi ndio nimekuita.
Hey, najua Mr.
Kuja karibia tu
Hakuna
John.
ongea na wewe.
shida, si hata hao ni watu.
Karibia tu, usishtuke, usiogope.
Okay.
How are you, Phyllis?
I'm fine, Mr. John.
Yes.
Yes.
Long time. Uko salama?
Niko salama. Wewe uko vipi?
Niko na maumivu kidogo, lakini Mungu ako nasi.
What happened?
Nataka unipatie makaratasi ni kuandikie kila kitu, ni make sure nimelipa, nimeclear hiyo loan leo, tubaki safi, na hata kama atakujia loan yeye mwenyewe mtampatia, lakini akuwe cleared with everything. Na mimi pande yangu pia nikuwe cleared. Mimi napenda yeye sana, huyu bibi yangu nampenda. Wacha kunishika, wacha kunishika. Nani amekwambia kuja hapa airport? I'm talking to you. Nani amekwambia kuja hapa? Kwanza umekuja kuweka watoto wangu kwa baridi hapa kwa nini?
Wewe mwanaume ulitoka hapa miaka ngapi iliyopita?
Wacha, mimi sitasikia. Hiyo sio neno. Mimi nyakati nimekuweka mahali nimekuweka unakaa hapo mpaka nikuokote.
Uliniweka wakati penye uliniweka ulikuwa.
Hapana, usipigane.
Sikia, sikia, sikia. Mimi sina
Hebu sikia vile huyu kitu inaongea na mimi hapa.
wewe
Mzee, mzee, ni nini inaendelea?
Ongea na mimi hapa.
Mimi sielewi.
Umeenda huko sijui ni miaka ngapi?
Si huyu mjui huyu?
wewe ndio umeleta hizi story zote ni wewe.
Ulikuwa kama hata tulikuwa na mtoto mwingine.
Au mjui huyu?
Hebu muulize kama anijui.
Hata kama namjua, wewe unaingilia hii ndoa yetu kama nani?
Mimi ndio nimemuita.
Okay, tusonge basi, tusimame pale.
Kama nani?
Tusonge.
Nimemuita.
Yeah, Mr. John ndo amenipigia and it's been long since nimemuona ama nimesikia kutoka kwake. Yes.
Okay, so wewe ndo mtu ulikuwa unapigiwa simu.
Yes, my name is Phyllis.
Tuko hapa.
I work with a Shylock company alone. Ni Mr.
Sorry.
John amenipigia.
Mr. John amekupigia lakini huyu ni mwanamke wake ndiye amekupigia. Sijui kama unamjua.
Oh, hapana, simjui.
Humjui? So tuko hapa na shida na Mr. John mwenyewe ako huko, tunataka tuende na hivyo hivyo na wewe tumwangalie. Alafu ndo tujue vitu zingine zenye zinaendelea.
Ako na shida?
Kuna shida ako nayo. Hebu kujeni tuende. Daire nani? Dokta kuja tuende, daktari kuja. Jane kuja. Nikuje. Made next time mjue kuongelesha watu. Mimi nilikuwa naenda na nilikuwa nawawacha.
Oh, yes.
Next time msikuwe kwa hali yenyewe mtu ako hivi tena mnaanza kuleta kiburi.
Lakini tumeomba msamaha.
Tukiwaacha mtasaidika aje?
Tumeomba msamaha, tumeomba msamaha Binai, nimekuomba tafadhali. Hiyo makosa hatutarudia tena.
Oh, ndugu yangu Benai, I'm sorry, I'm very sorry. Umerudi?
Karibu sana.
Nimerudi lakini mpunguze kiburi.
Mimi nimeishiwa na kiburi.
Mkiendelea na kiburi sisi tutatoka.
John mgeni ndio huyu.
Guy, ni nini mbaya na wewe?
Ni huyu?
Hi Phyllis.
Hi.
Ndio huyu.
How are you?
Karibia tu. Unaogopa?
Hapana, hiyo ni nini?
Eh?
Ni nini mbaya? Mbona mmeniita?
Si ni miguu?
Nilipata accident kidogo.
Miguu ai?
Karibia tu, kuja tu.
Accident.
Mzee John ametaka kuongea na wewe.
Hey, mtaniogopesha, mnanishtua.
Mimi ndio nimekuita.
Hey, najua Mr.
Kuja karibia tu
Hakuna
John.
ongea na wewe.
shida, si hata hao ni watu.
Karibia tu, usishtuke, usiogope.
Okay.
How are you, Phyllis?
I'm fine, Mr. John.
Yes.
Yes.
Long time. Uko salama?
Niko salama. Wewe uko vipi?
Niko na maumivu kidogo, lakini Mungu ako nasi.
What happened?
Hii ni mambo ya dunia tu.
We, okay.
So I was calling you concerning the
Hujaiona hivyo.
Hata. Kai.
sorry, it has been a long.
Okay. Yeah.
Nilikuwa nakuita concerning the loan. Unakumbuka some years back tulienda tukasecure some loan with my wife at your place.
Of course. Your wife.
You see?
Yes.
And then unfortunately tulienda nje kidogo, ndio nimerudi na nimepata vitu zimechange. So katika hiyo harakati ndio unaona maneno iko hivi. So mimi nilikuwa nataka tusecure hii loan yote, ile loan. Huyu tuliongea na bibi yangu na akaniambia ya kwamba mmekuwa mkimtembelea. Even all the damages I'll pay. All the damages incurred I'll pay. So ndio unaona hii situation, tuko na situation mbaya sana. Ndio nilisema ni wacha nikuite na tumalizane na madam, ndio at least tukue tuko wazi.
We, but si huyu ndio bibi yako mwenye mlikujia naye loan? Ni huyu?
Wewe unamjua huyu kama bibi yake, si ndio?
Eh, huyu ndo alikujia naye loan.
Umesema huyu humjui.
Ah, ah, huyu simjai muona, nimemuona leo.
Na huyu ndio bibi yangu mkubwa na bibi yangu mdogo ndio huyu, lakini huyu ndio tulichukua naye loan.
Oh, aya.
Yes. So
Na after kuchukua loan ukakula peke yako.
Oh, ile
Ukaenda kukula na bibi mkubwa.
Not that much. Tulikuwa tumeinvest kwa hiyo pesa na that's why I'm relaxed to even to pay extra. Unaona, which nafikiria ile we are totally sorry na zile nini zilikuwa zimeendelea, which me I'm ready even to pay right now.
But ulimfanyia vibaya sana. Tumekuwa tukimchota vitu za nyumba kwa sababu hajalipa loan. Na wewe unaenjoy huku loan yenyewe na watu wengine.
Wewe ulikuwa na contact yangu, why did you contact me?
I contacted you na haikuwa inaingia. Mr.
Alikuwa Qatar ndo maana alikuwa unampigia normal.
John. Nilikuwa nampigia in every way. Unajua hiyo time nilikuwa mgeni kwa kazi. Sasa sikuwa najua lazima huyu mwenyewe ndio akujie pesa. Mi nikampea juu alikuwa amekuja na yeye before. So like tukitry kumcontact ashiki simu, haingii.
Kutoka mzee achukue hiyo loan ashawahi lipa pesa yoyote?
Hapana. Huyu ndo amekuwa akilipa kidogo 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 juu sasa hata tulimhurumia. Tumemchota vitu hata tukamhurumia. Sasa tukamwambia utakuwa unalipa kidogo kidogo, ukipata kidogo unaleta kwa ofisi, ukipata kidogo unaleta kwa ofisi. Juu sasa waliomba a very huge sum of money.
Madam Phyllis, if I interrupt kidogo, ile hizo vitu ulikuwa unamchota ziko wapi?
Yes. Ziko kwa ofisi yetu.
So tukilipa hiyo loan sahii utampatia?
Hatuwezi mpatia vitu za kuchota, lazima utambuyia zingine. They cover the loan. So we sell them so that we can pay back our money.
So at the point you are chota the lady, bado loan ina increase this side.
Yes, of course. Si nilikwambia ilikuwa na interest. Yes, ukikopa tulikuelezea all the details na interest ina grow. Loan ulikopa 4 years ago, obvious it has an interest. Yeah.
So me what I'll do without wasting time, because hata niko na maumivu sana. Nataka unipatie makaratasi ni kuandikie kila kitu, ni make sure nimelipa, nimeclear hiyo loan leo, tubaki safi, na hata kama atakujia loan yeye mwenyewe mtampatia, lakini akuwe cleared with everything, na mimi pande yangu pia nikuwe cleared. Mimi napenda yeye sana, huyu bibi yangu nampenda.
Saa hizi umempenda kwa uko na miguu. Phyllis, hajakuelezea nini imefanya akapatikana na miguu za ng'ombe?
Nimemuuliza ananiambia tu mambo ya dunia. Mi sijawahi ona hii kwa hii dunia.
Kwa sababu kitu imefanya akapatikana na miguu za ng'ombe, hakuwa tayari kusaidia huyu msichana. Hiyo loan alichukua alimwachia, na venye umesema mlikuwa mnachota chota huyu msichana. Yeye hajakuwa inside the country, alikuwa outside the country. So msichana alikuwa amebeba mzigo zote za loan nini. Kando na hiyo kuna vitu zenye alikuwa amechukua zake, title deeds za shamba, hakuwa tayari kumrudishia. So ni kiburi imefanya akapatikana akiwa hivyo.
Inafaa hivyo.
Hapo Binai amesema ukweli. Hapo Binai amesema ukweli. Hiyo ni ukweli kabisa.
Ambia tu na hata Phyllis ya kujua wewe ni nani, mwambie tu kila kitu yenye unafanya ikafanya ukapatikana.
Na mimi nafanya biashara mingi, na katika hizo harakati kuna biashara zingine, you are a young lady, wacha ni kuadvise, kuna biashara zingine mzuri na zingine sio mzuri. So I will not like you to end up, hata ukipata pesa kidogo ujue matumizi yake mzuri, because where I end up today ni zile biashara nilikuwa nafanya. Unaelewa?
Utakula ujeuri wako, utajua ujui. Ulimfanya vibaya. Huyu mama ameteseka, amelia kwa ofisi yetu sana juu ya hiyo loan.
I'm very sorry, that's why I called you here.
Lakini ameomba msamaha.
Msamaha gani?
Ameomba msamaha.
Ai, hapana.
Nani ameomba msamaha?
Mimi nimekwambia huyu bado ni mume wako.
Sio mume wangu.
Huyu ni mume wako na ni baba ya watoto wako.
Nilikuachia kitambo. Nilikuachia wacha kunisomea.
Kwa hivyo unafaa umtetee kwa daktari. Huyu ni mume wako huyu.
We are very sorry.
Siwezi mtetea mimi.
Hata nitakupatia ukae naye mwaka mzima.
Eh? Chukua tu forever.
Me, I'm very sorry. My wife, I'm very sorry.
Ati very na wacha kuniita your wife.
Even I'm repeating.
Matonga.
Huyu ni bwana yako.
Sasa utaki sasa watoto ni wangu lakini wewe sio bibi yangu.
We, hebu toa hata kwa mdomo yako. Ulikuwa unatuma child support. Eh?
I'll support them all the way.
Eh. Hii mzee ni mkora hii.
Leta watoto.
Unajua sasa kitu ya maana na naamini huyo msichana ndiye amefika na huyu ndio ule anashughulikia hii mambo.
Ashaokoka.
Sasa unajua kuliko tumchelewesha, ni vizuri songa karibu, songa karibu msichana, tuelewane hapa karibu wote, tujue vile hii mambo tunasuluhisha, huyu msichana apate haki yake, sababu unajua amekuwa analia sana na amenyanyaswa na huyu mzee.
Bibi ya John.
Amemnyanyasa, alichukua pesa na amepitia hali ngumu sana, ndio mpaka ifikie mahali ya kunitafuta niweze kumsaidia.
Ndio daktari.
Amenyanyaswa sana Na huyu mzee kiburi yake ndiye imefanya ako hii katika hii hali. Najua sasa
Mimi nimewacha kiburi, daktari. Nimewacha.
Na sasa
Hata Binai is a good friend of mine. Na sasa
Leo ni rafiki yako.
Leo nimekuwa rafiki yake na alikuwa anatutandika jana.
Na bibi yake huyu.
Alikuwa anatupiga jana.
Basi ni mke mwenza.
Mnataka nipate mguu kama hii?
Hapana, tunaenda na wewe Qatar.
Hatuendi na wewe mahali.
Tunaenda.
Hatuendi mahali wewe.
Aende Qatar aoge na ile maji ya kuwa
Hata nywele atashuka.
Hebu mwache daktari alikuwa anaongea ongee.
Sasa unajua ndio unajua ni heri tufanye mambo ya kumaliza. Na kama mzee umekiri kwamba umebadilika, na unajua mimi nilikuwa nakuambia toka mwanzo, hukukuwa umejifungua moyo wako, ndio maana unaona nilikuwa nataka kile kitu tumalize hapa kwa meza mara moja.
Nimefunguka.
Saa hii naona moyo wako umefunguka, sababu ulikuwa bado uko na kinyongo na sisi.
Jesus is Lord, amen.
Saa hii ulikuwa na kinyongo na sisi, haukukuwa umejiachilia, ndio maana nilikuwa nakuambia fungua moyo wako, jiachilie.
I surrender everything to God. Now I have to walk a new path.
Na mimi nataka ubadilike.
Mzee
Huyu si yule John mlikuwa mnajua.
Imekuwa ngori na mguu za ng'ombe.
ameanza kuhubiri. Mzee
Ubadilike. Na hii mambo ambayo unafanya uache kabisa.
Nimewacha.
Fuata njia mzuri.
Hata kwa Bible imeandikwa ya kwamba kama ni hii kidole ndogo hii inakuumiza ukate.
Ukate.
Nimekata. Yes.
Mzee umeongea na kuna mahali umeongea na mzee? Au kuongea naye? Na kuna simu amepiga hapa akisema anaongea na nani na mtu wa loan.
Mkora tu, niliwaambia huyu mtu ni mkora.
Si my wife,
Lakini saa hizi mambo iko sawa, si ndio?
My wife ndio amepiga simu. Hii uchungu.
Wewe uko umepiga simu, umetoa ukiweka kwa masikio ukisema sijui ako wapi.
Mimi nilikuwa namwangalia tu, nilikuwa namwangalia.
Lakini
Daktari, uko na dawa hata ya kupoza uchungu.
Nimempigia.
Mimi nimetaka tu hiyo kiburi yako mwenyewe usikie kwamba siku ingine uheshimu watu.
The whole day nimeisikia, daktari.
Uheshimu watu.
Yes.
Hata ningekuwa
Utafutie hata kama ni painkiller daktari.
Na sasa umekubali kumsamea?
Akutuliza maumivu kabisa. Oh, Jane.
Mimi nataka tu anirudishie vitu zangu, alipe hii loan. Mi sina maneno na yeye.
Watarudiana.
Kurudiana ebu. He.
Unataka kurudiana na yeye?
Huyu ni wa Masi peke yake.
Tutasaidiana.
Hakuna.
Na mimi nimekubali.
Masi ni mwanamke. Usasikia mwanamke mwenza anakukaribisha mwingine? Hiyo ni roho safi.
Sijakubali. Binai, wewe unaweza kubali uolewe na mwanaume ako na mguu ya ng'ombe?
Itatoka.
Hata kama ni wewe.
Daktari atamtibu Jane.
Nani amesema daktari atamtibu?
Atamtibu.
Ii.
Atapona.
Tukiona uliniangalia mguu vizuri.
Ebu wacha hiyo time hukuwa na mguu kama hii.
Uliangalia nini, pesa?
Sasa kama umekubali kwamba na wewe mzee pia umekiri kwamba umebadilika, na cha muhimu huyu msichana amekuja hapa ni tunamaliza mambo hadharani, na nadhani sasa kitu ambayo imebakia ni kwanza, unajua hujamueleza makosa yako
Ebu wacha kunitafuta.
Nani?
huyu msichana wa loan huyu, ajue tabia yako.
Ajue tabia zako.
Si tumeongea.
Kiri, kiri.
Nataka ajue tabia yako, kila mtu akujue wewe ni mtu wa aina gani.
Unajua si makosa ya loan peke yake imefanya akaekewa miguu ya ng'ombe. Ni makosa ingine.
Mimi nilikuwa na biashara. Biashara zangu ziko mingi. Kuna ile iko Qatar, kuna ile tulikuwa tunafanya Kenya, which was totally successful na not successful in another way because ina deal na human. Kudeal na human inamaanisha ya kwamba when I insure you on a point ya kuwa mgonjwa ama accident, kuna ile biashara tunafanya.
Mimi hii story mingi mnapiga hapa mtaiacha jua hii hata hakuna nini haja, ana haja ya kujua hiyo.
Unaona?
Nataka pesa zangu.
Pesa utapatiwa Jane.
Ebu, hiyo story mtapiga baadaye na yeye.
Sio kesho, ni sahihi.
Pesa utapatiwa Jane.
Binai.
Jane, kuwa mpole. Pesa haitakagi makelele.
Binai. Ebu hiyo story watapiga na huyu sijui saa ngapi, lakini nipatie pesa.
Si Siko na maneno na huyu. Mimi niko na bibi wawili, wewe.
Sio bibi wawili, uko na masi.
Enyewe tushughulikie tu maneno, acha kwanza huyu asotiwe at least tuko tumejua amemaliziwa.
Nipatie
Lakini si mnamwambia akiri makosa yake na ndio maana anaambia Phyllis.
Daktari
Ni amweleze tu.
Phyllis, tutakuelezea hii mambo.
Hiyo ni baadaye.
Tutakuelezea hii mambo.
Ataelezewa baadaye.
Atakuelezea hii mambo mwenyewe.
Sasa wewe Jane, unalilia mambo ya pesa badala ya mzee apone kwanza.
Huyu mkora apeane pesa kabla apone.
Amebadilika, si yule John ulikuwa unajua kitambo.
Mnaniwestia time kabisa.
Sasa Jane ukiongea hivyo na ni baba ya watoto wako.
Daktari, naomba huyu mtu tujue venye tunafanya ili tumalize hizi vitu.
Mzee, habari yako tena kwa mara nyingine. Uko salama? Unasikia aje? Uamke hata utembee ulete vurugu vile ulikuwa unaleta jana. Sioni hiyo vurugu iko wapi?
Nisamee.
Sioni vurugu ile ulikuwa nayo jana, nashangaa namna gani?
Umeenda wapi?
Ametulizwa.
Naamini sasa umepata funzo.
Nimepata. Haitatendeka kwa mwingine.
Haya, pesa.
Naamini sasa umerekebika.
Nataka kuenda mahali mimi.
Umerekebika kabisa.
Kabisa daktari.
Hata inzi ikikuchokoza unatulia tu, unaacha ikuchokoza.
Hata nikiona hivi siwezi, ninatoroka mbio. Yes.
Unajua hii dunia usidharau mtu.
Ndio.
Huwezi jua.
Yes. Ya kesho ujua.
Hujui kesho.
Ndio.
Heshima ni kitu ya maana.
Ndio hiyo. Na inadumu.
Na kama umekiri kwamba uko tayari kurudisha vitu na makosa yako umekiri.
Yes.
Songa kidogo, songeni, songeni.
Wacha watu wache nani daktari afanye mambo yake. Tunadhani mzee sasa ako sawa.
Yeah.
Amepewa adabu ya kutosha. Ameshinda hivi kutoka asubuhi. Si pia tumechelewa kufika hapa.
Hata namhurumia.
Hata machungu imeisha.
Ngori we.
Msiende mahali. Msiende mahali. Msiende mahali. Mrudi, mrudi. Msiende mahali.
Miguu yangu. Binai miguu imerudi.
Ha?
Hebu simama, simama tuone.
Miguu na iko na uzito.
Simama tuone.
Kujeni mnatoroka.
Ai.
Eh? Leo hajaiona vitu kama hizi.
Miguu imerudi. He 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 he.
Kujeni tu, kujeni, kujeni msiende.
Kujeni msitoroke.
Msiende.
Miguu imerudi.
Kai daktari, asanti.
Jesus is Lord.
Asanti Mungu.
Jesus is Lord.
Kai daktari, Mungu akubariki. Nimeshukuru sana.
Binai.
Hiyo makosa haitarudi tena.
Binai nakushukuru.
Huyu umepona.
Haki nimepona.
Kai asanti kwa Mungu.
My sweetheart,
Daktari tumeshukuru.
Daktari.
Huyu tumesema asanti.
Daktari, you are one in a million.
Phyllis, usiogope, usitoroke. Eh, najua hujaona vitu kama hizi lakini usitoroke.
Tumeshukuru sana.
I thank God for you. Na Mungu atakupatia miaka mingi na uendelee kutibu watu na kusaidia wale watu hawajiwezi.
Hey, inashtua. Hii ni maajabu, sijaiona.
Amen. Amen.
Sasa umekubali kila kitu,
Tumeshukuru sana.
Nimekubali daktari.
unarudisha vitu za wenyewe.
Nipe karatasi saa hii niende ni sign. Mimi sitaki kubaki na kitu mtu hata ule mtu analia sijui akuje. Peana namba zangu Binai. Upeane namba zangu mimi kila mtu ani contact. Hata unajua nyumbani walete. Nitakuwa nalipa ule mtu ananidai.
Mko karibu sana.
Ndio karibieni. Na msitoke hata kuna chakula iko ndani mkule. Amen.
Mwanawake amerudishiwa miguu nani Jane.
Angekaa tu na ya ng'ombe hizi.
Ulikuwa unataka akae nayo?
Eh. Huyu ni mtu abadiliki.
Amebadilika Jane.
Kuja nisalamie.
Eh, kuja usalimie mzee. Saa hii si ile wakati ulikuwa unasema ako na miguu ya ng'ombe.
Wife, hebu ona vile.
Eh. Hebu angalia, amepona. Mungu ni mwema Jane. Huyu Mungu ndio tutaishia.
Kutembea kidogo, jaribu kutembea.
Kila kitu utapatiwa.
Jaribu kutembea.
Salimia Jane.
Karibia wewe.
Sawa, iko sawa sasa, iko sawa.
Yes.
Iko sawa. Iko sawa. Kama sasa
Kaa tu karibu na bibi yako.
Kama umekubali kila kitu.
Hebu enda usalimie Jane.
Mimi naenda kanisani kurudisha shukrani na hata wewe umekaribishwa kanisani mwetu ukuje utoe testimony. Mimi nitatoa and you will back me up.
Wewe ndio uende utoe testimony hiyo. Ulikuwa umewekewa miguu ya ng'ombe na usidanganye washirika.
Nitatoa, lakini
Usidanganye pastor, mwambie tu ukweli mambo venye ilikuwa.
Mimi hata kama hii video itakuwa shared kwa kanisa.
Kwa sababu hivi video unaenda kupost.
And upost,
Labda hata pastor yako anaona, ataona.
and upost. Mimi mwenyewe I'll contact my pastor. I can share even the number and then uweke hiyo video. Nitaenda kutoa testify na familia yangu. Na Binai naomba uongee na hiyo familia ndogo.
Akuje tujumuike pamoja kwa hiyo sherehe.
Kitu ya muhimu hapa ni huyu msichana mumalize, huyu msichana apate haki yake.
Saa hii hata hawaendi, hata kama mnataka ku witness, nitafanya hizo pen and paper right away.
Nataka ifanyike tu saa hii tukiona, kila mtu akishuhudia, huyu msichana apate mali yake.
Kila mtu akishuhudia.
Hata Mato niko na pesa yake namlipa.
Kila mtu, na sitaki mtu aende na malalamishi.
Yes.
Nataka kila mtu atoke hapa kama ameridhika.
Kila mtu ananidai Binai, ukisikia mafununu walete kwa.
Mzee mambo ameona. Atalipa hata mtu mwenye hakuwa anamdai.
Surely hii ni mguu yangu.
Nani kata, tunataka tuende tukae chini ili hizi vitu tu sign. Hiyo nini ilipwe, huyu msichana akae sawa.
Sawa.
Kata.